Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du, naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu chetu hiki Al-Mumtaz fi al-Hiwarat al-Yawmiyya lighairi an-natiqina bil-Arabiyya, al-juz'u ath-thani, juzuu ya pili, na hii ndo darsa yetu ya mwisho kwa sababu kitabu chetu hiki juzuu ya pili kina masomo 15. Kwa hiyo ni darsa yetu ya mwisho katika kitabu chetu hiki juzuu ya pili. Kwa hiyo inshallah kama tulivyoeleza kwamba tukimaliza ya pili tutaingia tatu na ya nne, malengo kumaliza zote juzuu nne kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia kama tulivyotoa maelekezo kwamba vitabu vinapatikana hivi kwa wale ambao wanahitaji vitabu tutafute kupitia namba zetu hizo ili tuweze kumpa utaratibu wa kuweza kuvipata hivi vitabu ili afuatilie darsa kwa vizuri zaidi. Ad-darsu al-khamis ashar, somo la 15, ijraatul umra, taratibu za umra. Alhiwar, انظر واستمع وأعيد. Yunus anasema assalamu alaykum. Almuwallafa anasema alaykum assalam ya sayyidi, hal min khidma, je, unahitaji huduma yoyote? Yunus anasema uridu an usafira ila almamlakati alarabiyya as-saudiyyah lilumra, nataka kusafiri kuelekea mamlakatu alarabiyya as-saudiya kwa ajili ya umra. Almuwallaf anasema mata satusafiru ilaiha, wakati gani utasafiri kuelekea huko? Yunus anasema fi shahri alqadim, mwezi ujao insha Allah. Almuwallaf anasema hal arafta ijraati safari min qablu, je unazifahamu taratibu za safari kabla? Yunus anasema la, hapana, ma araftu, sijui, sifahamu. Almuwallaf anasema hasanan, vizuri. Alaika bitajhizi hadhihi shurut, juu yako kuandaa masharti haya. Wa hiya nayo ta'bi'atu alistimara, kujaza fomu, wa taslimu nuskha, na kusalimisha nuskha, min jawazi safar, kuanzia pasipoti, walbitaqati alshakhsiyya, na kitambulisho, tumezoea kitambulisho cha NIDA, jina lingine inaitwa albitaqatu alhuwiya, wa shahadati almiladi, na cheti cha kuzaliwa, wa ifadati tat'im, na ripoti ya chanjo. Lete chanjo hapo tuone kama afya ipo vizuri au la. Wal khamsa min as-surati ash-shakhsiyya, na tano katika passport size tano. Yunus sema tayyib, wa kam taklifatu safar, yani wa kam taklifatu ar-rihla. Tayyib, anasema ni vizuri. Wa kam taklifatu ar-rihla, na ni ngapi gharama za safari? Almuallaf anasema indana rihlatan, anasema safari mbili. Arrihlatu bidarajati alula, rihla ile safari kwa daraja ya kwanza bi 25 milioni rupia, ni kwa rupia milioni 25, ni daraja ya kwanza hiyo, VIP hiyo. Warihlatu bidarajati siyahia, na safari nyingine kwa daraja hii ya kawaida. Arrihla asiyahia ni ile arrihlatu aliqtisadiyya, ni ile safari tu ya kawaida tu, lakini nyingine kwa VIP kama vile ambavyo ilivyozoeleka, labda ukienda katika baadhi ya mahoteli kuna sehemu ile ya kawaida na sehemu ya VIP, kwenye ndege, kwenye magari kuna sehemu ile ya watu wa kawaida na sehemu ya VIP. Sasa ile hali ya kawaida inaitwa darajatu siyahia, yani ile hali ya kawaida tu, yani unasafiri lakini yani simple simple tu, tofauti na ile VIP, ndio inaitwa ad-daraja as-siyahia. Bi 19 miliona rupia, kwa rupia milioni 19. Fa ayyuhuma tufadhil, ipi kati ya hizo napendelea? Yunus anasema ufadhilu darajata al-ula, napendelea hiyo daraja ya kwanza kwa VIP hiyo. Almuallaf anasema tayyib, vizuri. Walana, na sasa hivi khudh al-istimara, chukua fomu, wajahizi shurut al-matluba, na andaa masharti yanayotakiwa. Yunus anasema shukran, shukran. Almuallaf anasema afwan, sawa. Neno afwan kama tulivyoeleza kwamba afwan inatumika mna kwa maana ya sawa, pia inatumika mna kwa maana ya samahani, hutegemea na mazungumzo namna yatakavyo kuwa. Na huu ndio mwisho wa kitabu chetu, lillahi alhamdu wal minna. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwafikisha kumaliza kitabu chetu hiki. Sehemu ambayo yenye ukamilifu na yenye kupatia ni taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama sehemu ambayo itakayokuwa ni makosa, basi ni kwa udhaifu wangu na mambo Allah nisamehe, pia ni kwa uchache wa ilmu yangu. Kwa hiyo al-akhta, makosa tuyaache, na sehemu za kupatia basi ni taufiki hiyo ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tujiandae na juzuu ya tatu insha Allah.
Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.